Abakabarasi banje mulembe, mubereho, mubere abalamu, muyanzire khubana. Asante sana. Mimi nitaongea kwa Kiswahili. Kwanza kabisa ningependa kumshukuru kinara wa chama cha DCP Mheshimiwa Rigathi Gachagua na naibu wake Mheshimiwa Cleophas Malala kwa kufanya huu uamuzi wa kusema kwamba ndugu yangu aweze kunisaidia kwa hii safari. Pia ninataka kumshukuru kinara wa chama changu Mheshimiwa Eugene Wamalwa, naibu wake Mheshimiwa George Natembeya na viongozi wote wa vyama hivi viwili. Na bila kusahau, ningependa kushukuru wale ambao wanatuunga mkono kule Malava kama United Opposition. Napenda pia kushukuru nyinyi kwa muda wa notice fupi sana mlifika hapa Kakamega na kuja huku bila kuuliza maswali. Hawa jamaa wangu hawakuniuliza tunaenda wapi, tunaenda kufanya nini. Hawa walisema walisikia tu mwito wakaondoka wakaja. That's a honor that any person who aspires to be leader must recognize, appreciate that kind of support. Kwa hivyo nawashukuru sana. Sitaenda mambo mengi kwa sababu hii ni safari ambayo tunaanza. Ndugu yangu Edgar, nakushukuru sana kwa sababu wewe ni mtoto wa mjomba wangu. Ewe vero mfyala. And ukinisukuma mbele na mimi pia nitakusukuma wakati mwingine, si ndio? Kwa hivyo nina furaha kubwa kutangaza kwamba sisi kama jamii ya Waluhya, safari ya kuheshimika imepika kazi leo sana, imeshika kazi kabisa, na nina uhakika kwamba kushinda kiti ya Malava haitakuwa tu ni ushindi ya United Opposition, mbali itakuwa ni ushindi ya kuleta heshima kwa jamii ya Mluhya. Mimi naona kule Malava ati wananunua watu kama njugu, wananunua watu kama kuku kwa soko, wanafanya namna hii, uzito wako namna gani, namna gani, wanakurushia mahindi, wanakushika, wakiweka kwa media, ukionekana wamekuachilia. Kwa hivyo mtakubali mambo kama haya yaendelee? Heshima ya mwanadamu ni kitu muhimu sana kuliko mali ya ulimwengu. Nimeulizwa mara nyingi, mbona ukawacha chama cha UDA ambacho kina pesa mingi sana? Mbona ukakataa ODM ina pesa mingi sana? Nikiwaambia kwa heshima ya Mluhya na kwa heshima ya taifa la Kenya, nitakaa mahali wananchi wanataka nifanye nini? Nikuwe. Kwa sababu sisi kama taifa tumekwisha poteza taifa letu, na ni juhudi ya kila Mkenya kupigania kuchukua hili taifa, kurudisha taifa la Kenya katika mikono ya wananchi. Na hii itafanyika kama tunashinda kiti ya Malava na ile ya Mbeere na ile ya Magarini, kwa sababu ile ya Banisa walinunua ule mbunge vile wananunua njugu kwa barabara akaenda. Kwa hivyo mimi siwezi nunulika. My price, I am priceless. Thank you my brother kwa kuamua kutembea na mimi na haya umefanya. With all the humility, I congratulate you.
Na hata kabla hiyo, ningependa kutangaza pia na kumshukuru Mheshimiwa Edgar. Tumetembea safari ndefu sana na huyu Edgar. Tunalala